Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia mtu wangu, ikiwa tu kama umeweza kufanya hivyo, anakuwa miongoni mwa sehemu ya wanafamilia wa Winner Media ambao wanapata taarifa za uhakika saa 24 popote walipo duniani. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kuhusiana na mambo yanayohusiana na michezo, burudani, ukiweza kuyapata muda wowote hapa hapa Winner Media. Bila shaka utakuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Safari hii mambo yamekuwa ni mazuri kwa upande wa kimataifa, pia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara bado wanaendelea kuweza kulisaka taji lao la tano. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wako nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakishika kwa tofauti ya alama 8 na mpinzani wake Young African ambaye leo hii pia naye yuko uwanjani kuweza kucheza mchezo wake dhidi ya KMC. Pia Wekundu wa Msimbazi unafahamu sasa hivi wapo Tanzania, wapo kimataifa zaidi. Unafahamu kwamba kwenye kombe la shirikisho ambako wanashiriki na ndio timu pekee wawakilishi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki wakiweza kuwakilisha vyema kabisa kwenye mashindano hayo. Unafahamu kwamba Simba yupo kwenye kundi D na leo atakuwa na mchezo wa marudiano dhidi ya ASEC Mimosas, na unafahamu mchezo huu ndio mchezo ambao Simba anatakiwa aweze kushinda ili kuweza kujihakikishia moja kwa moja matumaini ya kuelekea kwenye hatua nyingine, hatua ya 16 bora, na tayari ameshaweza kutua kule nchini Benin ambako mchezo utakwenda kupigwa dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini unaambiwa kwamba unafahamu kwamba sasa hivi kumekuwepo na hili janga ambalo linaikumba dunia nzima, janga la corona. Ndio maana sasa hivi umeweza kushuhudia hata idadi ya mashabiki imekuwa ikipunguzwa na shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, wamekuwa wakitoa idadi ambao wanadhani kwamba itakuwa ni salama kwa watu wake, na ndio maana umeweza kushuhudia Simba imekuwa ikiingiza watu 30,000, 35,000, na mwisho wa siku sasa unaambiwa kwamba wengine wamekuwa wakiitumia kama fursa ya kuweza kujipatia matokeo. Unafahamu hata kwenye mashindano makubwa kabisa Afrika umeweza kuona imekuwa kama ndio figisu ambazo wanakuwa wakiweza kuzitumia kwamba kuweza kuwapachika wachezaji kwamba mchezaji fulani hivi atakuwa na corona, ndio maana hatoweza kushiriki ama kucheza kwenye mchezo huo. Ndio maana unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi janga hilo na wenyewe pia limeweza kuwakuta huko nchini Benin. Unaambiwa kwamba ameweza kufanyiwa figisu ambazo kidogo huenda zikawatoa mchezoni, na unaambiwa kwamba kuna wachezaji ambao wanatiliwa shaka na klabu ya Bakan na klabu ya ASEC Mimosas. Wanadai kwamba hawa wachezaji wasubiri majibu, lakini wanadai kwamba wachezaji Hawa wamewapima mara ya kwanza wakawakuta, kwa hiyo wanarudia mara ya pili kuweza kujihakikishia, na unaambiwa miongoni mwao yumo Tadeo Lwanga, injinia mkata umeme, shughuli yake unaifahamu, sasa hivi ameweza kurejea pia kwenye kikosi. Mtu mwingine unazungumzia Inonga, moja kati ya beki makini kabisa sasa hivi, moja kati ya beki bora kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi na imekuwa ikisaidia sana chini ya kocha Pablo Franco. Mtu mwingine ni Rally Bwalya. Bwalya unafahamu ubora wake, amekuwa sasa hivi akishikilia mikoba ya Clatous Chota Chama kwenye mchezo hii ya kombe la shirikisho ambapo Chama hayupo, kwa hiyo nafasi yake amekuwa akiitumia vizuri. Pia yupo kijana bwana Peter Banda, ni miongoni mwa watu ambao wamewekewa tetesi hizo. Pia yupo Jonathan Mkude. Mkude unafahamu ubora wake, huenda wameogopa yale mashuti na ndio maana wameanza kutengeneza hizi figisu. Pia yupo Bernard Morrison, unafahamu BM3 amekuwa ni machachari kweli kweli kwenye ngome za wapinzani na amekuwa akionyesha ubora mkubwa na kuisaidia Simba. Huenda ASEC Mimosas wanaofia jambo hilo. Kwa hiyo hizi ni tetesi ambazo zinasemekana kutoka kule nchini Benin. Tunasubiri wekundu wa Msimbazi waweze kuthibitisha kama kweli ni jambo hili limetokea ama hizi ni taarifa za juu juu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.